Okay bana, kama nilivyokuambia bana, kumekucha, tuko sehemu fulani hivi uwanjani. Make sure kwamba umesubscribe, umelike na kucomment ili upate kuzidi kupata update zetu zote. Bana, leo tuko uwanjani kama mnavyoona, tuko uwanjani, ni finali leo. Labda kuna ambao kuna challenge fulani hivi nayo. Ni challenge hata kama unaweza ukaiona, make sure kwamba hata umejibu kwa comment. Nataka niulize, hivi mwanamke akiolewa anatakiwa awe na maadili au maadili awe na yeye? Hem, tuanze tu kwa wana. Kacheki vitu. Bye sasa. Habari?
Nzuri.
Mambo zenu jamani.
Poa.
Mimi na swali moja, natamani mnijibu swali hili moja. Tuanze kwako. Hivi mwanamke akiolewa anatakiwa awe na maadili au maadili awe na yeye?
Awe na maadili.
Kwa nini? Kwa nini maadili asiwe na yeye?
Maadili asiwe na yeye. Maadili inakuwa na mtu. Yaani ni tabia tu.
Wewe mbona mcheka mzee? Wewe? Na wewe?
Eti hadi sijajua swali.
Mwanamke akiolewa anatakiwa awe na maadili au maadili awe na yeye?
Awe na maadili.
Kwa nini maadili asiwe naye?
Swali ngumu. Inanizidi.
Ni ngumu. Wewe unasemaje? Au unaweza kufafanua? Fafanua wewe. Hamwezi kujibu. Basi mpaka atakaye tujibu. Basi njoo twende hivi. Au jambo. Kama wewe uko wapi?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Bijou.
Bijou. Una miaka mingapi?
16.
Nikuulize kitu. Hapa mmepata nini?
Umefuata kuona mpira.
Mshaona lakini.
Nishaona.
Mimi na swali langu moja hapa. Hivi mwanamke akiolewa anatakiwa awe na maadili au maadili awe na yeye?
Awe na maadili.
Kwa nini maadili asiwe naye?
Sijui.
Na maadili nini kwani?
Sijui mimi.
Sijui maadili. Wewe naye hujui?
Sijui na mimi.
Haya, mmeshinda. Wanyaje wana?
Fresh.
Vipi?
Ziko fresh, unaendeleaje?
Harakati.
Ziko poa kabisa.
Niambie mwanangu.
Kukuona tu uko katika mazingira haya tu.
Leo finali unaweza kuniambiaje?
Leo DN tunabeba.
Wewe timu gani?
DN. Yeah.
Sasa mapumziko si ndio hivyo?
Bado tungali mapumziko tu hapa.
Mchezaji?
Bado 0-0 tu hapa. Ndio.
Wewe kikao tu ukoje, tutafunga au ndio hivyo tunaenda mikono kichwani?
Leo DN tunatoboa kweli, tunatoboa.
Mimi na swali langu moja.
Yeah.
Nataka ukiuliza ni hivi mwanamke akiolewa anatakiwa awe na maadili au maadili awe na yeye?
Hawe na maadili. Yeye awe na maadili, hapana maadili awe naye.
Kwa nini?
Kwa sababu ameshatoka, ameshaolewa, amerudi kwao. Inabidi awe na maadili sasa.
Ameshaolewa amerudi kwao.
Awe na maadili sasa, asikuwe na maadili. Yeye atafute maadili yeye.
Yeye ndo atafute maadili.
Yeah, of course.
Kwa maadili nini?
Maana maadili si ameshatoka kwao. Inabidi sasa yeye atafute wachumba sasa, wachumba simtafuti yeye.
Ina maana uchumba ndo maadili.
Yeah.
Sawa bwana. Kwa unaivi unaitwa nani?
Naitwa Dogoma Brandi.
Nani?
Dogoma Brandi.
Unaishi wapi?
Naishi VM.
Asante bwana kwa muda wako.
Yeah, of course.
Jambo, habari?
Mimi nakujia. Nakujiana.
Habari zenu kwa Hamjambo.
Nzuri. Hatujambo.
Mimi nasemaje?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bawili.
Wewe naye?
Eto.
Wewe?
Neema.
Naam. Mimi naanza kwako. Wewe ndo nani? Bawili. Wewe Bawili. Mwanamke akiolewa anatakiwa awe na maadili au maadili ndo awe na yeye?
Yaani mimi siwezi nikajua kwa maana mimi hata hiyo vitu sijawahi kuvifanya. Siwezi nikajua kwa maana hiyo vitu sijawahi kupitia.
Ila maadili unajua.
Hata kwani geuka. Sijajua kivile sana.
Hawajuagi.
Sijui.
Maadili nini?
Sijui.
Kwa hiyo ndoa kwa Kiswahili inaitwaje?
Mimi sijui, vyote utaniuliza hapo.
Happy birthday kwa kirefu si happy birthday. Kwa kifupi?
Yaani mimi sijui, vyote utaniuliza hapo kwa maana sipendi kuhojiwa.
Mambo?
Poa.
Uko sawa? Niambie.
Yaani sina cha kukwambia.
Hivi mwanamke akiolewa anatakiwa awe na maadili au maadili awe na yeye?
Hapo.
Ndo sijui kakaangu. Hapo ndo sijajua kwa maana mimi sijaolewa. Bado nipo nyumbani.
Wewe una maadili?
Ah, yaani mimi ndo sijui.
Hauna maadili?
Ah, mimi sijui. Ah. Au tuseme tu niko.
Uko na maadili?
Eh.
Maadili nini?
Ah, kakaangu hapo ndo umeanza hapo.
Maadili nini?
Ah, mimi sijui sasa. Sijui.
Sawa. Ngoja tu kwa mchezaji hapa. Habari?
Nzuri.
Mzima.
Mzima.
Mambo?
Poa.
Waonyaje?
Eh.
Mbona nishangaa?
Mimi nafanyaje?
Mbona nishangaa?
Eh, namshangaa maana nimeona umekuja ghafla.
Sawa.
Eh, sikuwa nategemea.
Mimi nina swali moja kwa dada. Likimshinda narudi kwako.
Eh.
Umsaidie. Ili swali nitakalomuuliza likimshinda narudi kwako.
Hamna shida.
Sasa nikiweza mnanipa nini?
Wewe ukiweza nitakubeba, mimi ni boda boda.
Utanibeba
Nitakubeba kwa bure kama nzima.
Sasa hii boda ya kwake.
Eh?
Eh, hii ya kwake.
Hii ni ya kwake?
Eh.
Eh.
Uinua shilingi ngapi?
Eh, sio mpaka njia ya kununua maana bosi wangu wenyewe yupo.
Bosi ni nani?
Mie.
Sasa ni ya kwake na ana boss tena.
Nina milioni 2.
Milioni 2.
Eh.
Milioni 2 na shilingi ngapi? Na laki ngapi?
Sijui.
Mimi ndo nienda kuchukua.
Eh?
Eh, mimi ndo nienda.
Mimi na swali moja kwako.
Ni swali mimi nikuulize, nikiweza utanipa nini?
Sawa.
Eh.
Hiyo ni swali. Ukiweza kujibu nitakupa, unataka nikupe nini? Busu nini nini chochote.
Wewe sema utanipa nini?
Anataka uishenyete.
Basi nitakupa kusa, nitakupa kusa rangi.
Eh, so hivyo mimi sitaki hapo sasa 200.
So swali la hasira, so swali la hasira sana.
Eh, uniambie tu utanipa ngapi nikiweza.
Basi nitakupa 200.
200 ndo
Anataka vitoto vya
Kwamba nini? Wewe si mwana Yanga?
200.
Wewe ni mwana timu gani kwanza?
Nipeleke wapi?
Wewe una timu gani kwanza?
wanje
Wewe na mimi navaa nini? Anza hapa kichwani hadi usoni temshana navaa nini?
Ah, kwanza umetisha, umevaa nguo sehemu zote.
Eh. Ndio hivyo.
Huku umevaa nguo, huku chini umevaa nguo, yani umejistiri.
Zote nimevaa nguo.
Sasa bana, hivi mwanamke akiolewa anatakiwa awe na maadili au maadili ndio yawe na yeye?
Sijui.
Kwa nini?
Sijui tu kwa nini sijui.
Wewe una maadili?
Sina.
Kwa nini huna?
Sijui.
Na kwa nini kwanza uyakose na wewe ni mwanamke?
Mimi sijui.
Kwa nini?
Sijui.
namchelewesha mteja wangu, ashanipa hela hapa.
Anaenda wapi? Mteja wapi? Huyu.
Huyu.
Huyu ni mteja.
Eh.
So boss tena.
Si bosi analipaga. Kama nipo kazini bosi analipa. Eh.
Shilingi ngapi?
2000. Na
Leo ni siku ya finali, lazima umkodi, utampa shilingi ngapi?
300,000.
Kwa 300,000 unazo? Hebu tuone kwa mfukoni kwako.
Yes, ni bosi.
So mpaka uzione, yani nani siri ya mkoba jue mwenye
Ah, tuone
Tunaweza
mkoba.
huko watu ona.
tukalagala hata tukamaliza.
Huko watu ona. Mimi nizione tu mimi.
Tukamaliza. Tunaweza tukafanya hata tukamaliza.
Alafu ndo niwaambie kama kweli unazo.
Kwa hiyo 300,000.
Ndio nakwambia siri ya mkoba ya jua mwenye mkoba.
Hawa toa mzigo kwa 300,000.
Au sio? Hivi unaitwa nani?
Utajuaje sasa?
Mary.
Mary. Kwa nini wa Mary wako na makelele sana?
Tuna ndio fashion.
Utajuaje kama natoa mzigo kwa 300,000?
Ndio fanya.
Bwana basi panda twende.
Eh.
Wewe unafanya kazi gani?
Jiunganisha hapo. Au eh.
Ushabiki ndo kazi yangu.
Inakulipa?
Kwa hiyo ama
Inanilipa.
Siku shilingi ngapi?
leo tu au eh.
Sio mpaka ujue mshahara. Eh.
Ila hivi kupaka hiyo rangi usoni imekugharimu shilingi ngapi?
Utakuwa vile vyote.
500,000.
Nakubali. Kwa hiyo 500,000 na mshahara 0 inakuja kwa 0 0.
Panda wewe.
Sawa, napata twende.